Witi. Tuanze taarifa hizi na taarifa ya tanzia ambapo watu 7 wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa baada ya matatu walikuwa wakisafiria kuhusika katika ajali katika mzunguko wa Eveready mjini Nakuru katika barabara kuu ya Nakuru na Eldoret, huku lawama kuu ikielekezwa kwa maafisa wa trafiki ambao walizembea katika utendakazi katika eneo hilo. Wakazi walioandamana na kuzusha rabsha dhidi ya maafisa hao, polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi na kufyatua risasi angani ili kuwatawanya raia. Mwanahabari wetu Husna Mohamed anatukunjulia KTN leo wikendi usiku huu.
Biwi la simanzi limetanda kwa familia mbalimbali baada ya wapendwa wao kufariki dunia na kujeruhiwa katika ajali. Watu 7 waripotiwa kufariki dunia papo hapo katika ajali iliyofanyika kwenye mzunguko huu wa Eveready hapa Nakuru. Watu 12 walijeruhiwa kwenye mkasa huu na maiti zimehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya manispaa ya kaunti ya Nakuru na majeruhi wakipelekwa katika hospitali ya Level 5 ya Nakuru.
12 of them came to our casualty for medical attention. Of those, we had 2 females and 10 males. 3 have been admitted to the ward so far with multiple injuries. Most of our victims had either fractures or head injuries.
Huyu ameaga ni rafiki yangu. Jioni tulikuwa na yeye. Saa hii asubuhi nimefika soko mahali tunapatana, nikapata hajafika. Kuulizana hatukumpata.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, trela ilikosa mwelekeo baada ya breki zake kufeli na kugonga matatu hii pamoja na lori.
Nilikuwa nimetoka kwa nyumba naenda kazi zangu kama kawaida. Kesho ni tarehe 1, tunaenda kupata kipato chetu cha leo. Kufika hapa Eveready, mi napata hii kitu imefanyika hapa. Ni mapolisi ndio wanasababisha hii kitu. Sababu hapa ndio wanasimama wanaweka roadblock. Bumps iko hapo. Gari kule ni mteremko. Unakuta hii gari hapa imekuja ikipiga taa, ikipiga horn. Kufika hapo hivyo gari hiyo imepata ajali, ilikuwa imesimama hapo. Inachukuliwa hongo ya 50 shillings, ya 100 shillings.
Ghadhabu ziliwapanda abiria na wakazi wa eneo hili na kuzusha rabsha. Walidai kuwa ajali yenyewe isingefanyika endapo maafisa wa trafiki wasingesimamisha matatu hii kwa madai ya kuichunguza. Polisi walilazimika kurusha vitoa machozi na kufyatua risasi angani,
Inapata maaskari wamesimama hapa na hakuna kenye wanafanya. Kazi ni kuchukua hongo. Kama hii ajali wangezuia, unaona hii ajali imetokea hapa leo, wangezuia.
Hapa si mahali pa kusimamisha gari, hata kama maaskari mko kazi hatukatai, lakini hii si sehemu ya kusimamisha gari. Hii ni sehemu yenye na hii barabara ni barabara iko busy.
huku wahasiriwa wakitolewa katika mabaki ya gari hilo. Wengine walikuwa wakikusanya magunia ya mahindi yaliyoporomoka kutoka kwa trela lililosababisha ajali.
Tunagojea mzigo uweze kuondolewa na tuweze kuclear barabara ili normal operations za hii barabara ziweze kuendelea.
Ajali nyingi zikiendelea kushuhudiwa nchini msimu huu wa sikukuu. Usalama barabarani ni jukumu la kila mtu, hivyo basi ni wajibu kuzingatia sheria za barabarani. Husna Mohamed, KTN News.
Makiwa kwa familia zilizopoteza.